Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni taasisi inayojitegemea chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Hii ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria sura 171 ambayo inaitwa hivyo hivyo Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania mwaka 1983. Tume ya Kurekebisha Sheria iliundwa kwa lengo maalum la kupitia sheria zote ambazo zinatumika, sheria ambazo tayari ziko kwenye matumizi, kuzipitia pale ambapo panaonekana kuna tatizo lolote, kufanya marekebisho ili kuhakikisha kwamba zinaendana na wakati uliopo. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni na jinsi ya kufanya kazi. Tunavyofanya sasa kuitekeleza hiyo kazi, tunapata maombi au maelekezo kutoka kwa waziri wa sheria, kutoka kwa mwanasheria mkuu, au pia tunaweza kuombwa na mtu yoyote katika jamii, yani tukimaanisha taasisi au zisizo za serikali, hata wananchi, kuhusiana na sheria ambayo kwake anaiona inaleta haijakaa sawa, ina mapungufu. Basi kwa kupitia wadau hao wa sheria hiyo, tunaipitia sheria kwa lengo la kuona hayo marekebisho na kazi.
Sawa, bila shaka msikilizaji pia utakuwa umefahamu ni kwa namna gani basi Tume ya Kurekebisha Sheria jinsi ambavyo inavyofanya kazi. Wakati mwingine sheria pia zinakuwa zinahitaji pia kubadilishwa. Michakato inakuwaje?
Aha. Tuna michakato yetu ni kupitia wadau. Unajua sheria yoyote inatumiwa na wadau.
Mm.
Kwa hiyo yule mdau au wahusika wadau, kwa mfano labda ili watu waweze kuelewa zaidi nikimaanisha mdau ni nini.
Mm.
Kwa mfano sheria ya barabarani, sheria ya traffic.
Mm.
Ile unaweza ukasema wadau ni watekelezaji wenyewe ambao ni maafisa polisi traffic, watumiaji wa barabara ambao ni madereva, waenda kwa miguu, watu walio kando kando ya barabara.
Mm. Mm.
Wadau tukimaanisha watu kama hao ambao wako moja kwa moja wanahusika na ile sheria inawagusa. Kwa hiyo tunatumia wadau, tunakaa na wadau, wanaichakata ile sheria, wanaipitia, wanasema yale wanayoona mapungufu na wanatoa mawazo kwamba yarekebishwe vipi.
Mm. Aha.
Kwa hiyo mwisho tunakuja na kitu ambacho tunakiona kimekaa vizuri na tunakipendekeza, tunakiandikia.
Sawa, na michakato mara nyingi huwaga inatumia pia kwa muda gani?
Michakato sio ya muda mrefu. Ndani ya mwaka tunakuwa tumeshamaliza, hata ndani ya miezi mitatu au yani unaweza kusema kuanzia miezi 3 kwenda juu, kutokana kwanza na ni kinahusu kitu gani, wadau wenyewe tunaweza kuwafikia kwa urahisi kiasi gani, uwezo wa fedha kwa wakati huo, ni vitu ambavyo vinachangia katika kuufanya ule mchakato uwe mwepesi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini kwa kifupi, kwa kweli tunaweza kufanya ndani ya miezi 3 na kwenda juu kama tumelishika hilo, na pia kwamba na kazi zingine zilizopo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Sawa, karibu Viki, tu kama kuna la kuongezea hapo kabla tuingie katika mada husika.
Asante sana. Naomba niongezee kidogo alipoongea wakili msomi Angela Shila.
Mm-hmm.
Hapo anaposema wadau, anakuwa na maana wananchi. Sheria zinatengenezwa na Bunge kwa ajili ya matumizi ya wananchi, na tunajua kama kila sheria inakuwa ina grupu fulani imekuwa imewatarget, yaani imewalenga.
Mm-hmm.
Kwa mfano unaposema sheria labda ya mambo ya mikataba, tunaamini kwamba jamii inahusika na mambo ya mikataba, watu mbalimbali wanafunga mikataba, kwa hiyo wale wanaohusika moja kwa moja ndio wadau wetu kwenye masuala ya mikataba.
Mm-hmm.
Au unapoongea sheria za makampuni, kuna makampuni kila siku yanaingia mapya, mengine yana collapse na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wote hao tunaposema wadau, maana yake ni hiyo. Na tunapoenda kwenye mchakato wa kutunga, wa kufanya mabadiliko au kupeleka mapendekezo serikalini, huwa tunapita kwa wadau, kwa maana kwamba wao ndio wenye sheria, ndio wenye matumizi ya sheria.
Mm. Mm.
Ndio. Kwa hiyo ukipata madau yao, maoni yao, tunaamini kwamba ikiwa na maoni ya wananchi, ile sheria itakuwa itadumu, itakaa muda mrefu, kwa maana watakuwa wameitunga wao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye mchakato wetu wa kupeleka maoni serikalini, wadau ni kipengele muhimu sana ambacho tunakitumia ili kuhakikisha kwamba tunayapeleka maoni ya wananchi wenyewe, sio maoni ya tume kama tume yenyewe.
Mm. Wananchi wa vijijini kule mnakuwa mnawagusa pia kwa namna gani? Mara nyingi sana unaweza kukuta wananchi wa vijijini pia nao ni watu ambao wanakuwa wanatoa pia maoni yao, wanasema hapa serikali ingefanya hivi, serikali labda ingefanya hivi katika marekebisho ya sheria. Mnawagusa pia kwa namna gani?
Asante ndugu mtangazaji.
Wananchi wa pembezoni au vijijini huwa tunawagusa tunapokwenda kukusanya maoni, tunaenda mikoa tofauti tofauti, tunafika mpaka ngazi ya chini.
Mm.
Pia tunatumia vyombo vya habari, kwa mfano radio, TV, taarifa inafika kwamba tume inafanya kazi fulani, kwa kipindi fulani itakuwa inakusanya maoni kwenye sheria fulani.
Mm-hmm.
Kwa kupitia hivyo wananchi wanakuwa wanajua, wanatoa maoni yao. Pia kuna kutumia website, kama wanaotumia website unaweza ukaandika maoni yako vizuri, tukayachukua, tukayachambua, tukayafanyia kazi.
Mm. Mm-hmm.
Au barua za kawaida watu wengine wanatumia, au mitandao ya kijamii. Zote hizo ni njia za kukusanya taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali, hata wale pembezoni pia tunatumia njia hiyo kupata maoni yao.
Mm.
Ndio.
Sawa, nikushukuru sana. Turudi katika mada yetu.
Ndugu mtangazaji, labda kitu muhimu hapo tusikiruke.
Ndiyo. Aha. Mm-hmm.
Pia tume yetu inatoa elimu ya sheria kwa umma.
Mm.
Elimu ya sheria kwa umma kwa wananchi. Kwa mfano kama leo tumewatembelea na ndio hapo tunapowafikia hata wananchi wa kijijini, tunatoa elimu ya sheria mbalimbali.
Mm-hmm.
Kwa mfano kama unavyofahamu leo tumekuja na mada ambayo inasema mapato yatokanayo na uhalifu.
Mm. Mm.
Tunakuja kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo hiyo ni pia moja ya kazi kuu ya taasisi yetu.
Mm-hmm.
Asante.
Sawa, tuende katika mada husika sasa hapo kwa msikilizaji ambaye na tusikiliza kwa muda huu hapa. Kuna mada ambayo umeitaja. Ya, kuna mada ambayo umeizungumza hapo, elimu ya sheria
Ndiyo. Ndiyo, asante.
ya masuala muhimu. Tunazungumzia kuhusiana na elimu ya sheria juu ya makosa ya mazao ya uhalifu.
Ndiyo.
Yote kwa pamoja tutagusia na hili ambayo umeizungumzia.
Yani tunaongelea leo mapato yatokanayo na uhalifu.
Mm. Mapato yatokanayo yana uhalifu. Sawa, karibu.
Ndiyo. Tunaanza, labda tuanze kwa kuwafahamisha wananchi kwanza ni nini maana ya mapato yatokanayo na uhalifu.
Mm.
Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba mapato yatokanayo na uhalifu ni ile mali mtu anayojipatia kutokana na shughuli ya kihalifu.
Mm. Mm.
Hayo, kwa hiyo mali ambayo chanzo chake kimetokana na uhalifu tunaita hayo ndo mapato yatokanayo na uhalifu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndo tunaweza kusema ndio nini. Sasa juu ya hili sheria, kuna sheria ambayo inaongelea hili kwamba mapato yanayotokana na uhalifu kwa kifupi, yani hayatakiwi mtu afaidike na mapato yanayotokana na uhalifu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nchi imeshaweka sheria ambayo inaweza kumnyang'anya mtu, kumtaifishia mtu yale mapato aliyoyazalisha kwa njia ya uhalifu.
Mm.
Kwa kifupi ni kwa lengo la kukatisha tamaa mtu au kuidhoofisha hii idea, mtu asiwe na hilo wazo kwamba akijua kwamba hata nikiipata nini nitataifishwa.
Mm.
Tofauti na mtu mwingine anawaza kwamba hata nikiibiwa nikienda miaka miwili mitatu bado kuna hela yangu inayonisubiri, nitakuja kuendelea na maisha. Kwa hiyo hii inakatisha mawazo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukaisema katika namna hiyo.
Mm. Sawa, nilitaka nifahamu pia kwa undani pia zaidi hapa mapato yatokanayo pia na uhalifu. Ni kwa namna gani sasa hapo kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza, maana pia tunaweza tukajaribu pia kuangalia kuna uhalifu pia wa masuala pia mbalimbali. Labda hapa pia tujaribu kuangalia ni kwa namna gani uhalifu.
Ni kweli.
Kuna mwingine labda anaweza akameiba, sijajua vizuri, lakini kwa kuwa ni wakili pia unaweza ukatuweka sawa. Mwingine anaweza akawa pia kadhulumu, unaweza pia ukatuweka sawa. Kwa hapo labda mambo pia ya ubadhirifu, sijajua kwa namna gani pia yote yanaingia hapo, unaweza pia ukatuweka sawa kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza.
Asante, labda nitaanza kidogo na mwenzangu ataweza kuendelea.
Mm.
Mapato ni chochote unachokipata kutokana na uhalifu, iwe ni uwizi wa kawaida au pia uwizi mkubwa.
Mm. Mm.
Sijui nielezeje, maanake kuna mwingine anapata hela kubwa labda kwa ubadhirifu, kwa uongo, kwa kufoji, kwa kufanya nini, serikalini labda kwa kutumia ubadhirifu wa mali ya umma, labda kwa kujipatia vitu fulani.
Mm, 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 mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwa njia ya udanganyifu, vyote hivyo, alimradi unapata zao, kuna zao unalolitegemea na ulilolipata na unategemea kujitunzia na wewe kuanzia maisha, hilo ndo tunaloliongelea.
Pesa kwa njia ya udanganyifu. Mm. Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Sawa, karibu sana Vicky.
Asante sana. Nitaongezea pia ufafanuzi uliotoa mwenzangu wakili hapa. Unaposema mali inayotokana na uhalifu ni kwamba kwa mfano mwananchi au mtu anaweza kufanya uhalifu, labda amechukua meno ya tembo. Tunajua meno ya tembo ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye sheria zetu.
Mm. Mm.
Anachukua meno ya tembo bila kibali cha serikali.
Yale meno atayauza kwa gharama fulani.
Mm.
Ile pesa atakayoipata pale, yale ndio mazao ya uhalifu. Baada ya kupata ile pesa, anaweza ile pesa akaichukua akajengea labda shule, akajengea kituo cha afya. Kwa hiyo yale tunaona anaenda kuficha zile pesa. Kwa hiyo mtu wa kawaida hawezi kujua hizi pesa zimetokana na nini, lakini kumbe ukitafuta chanzo, aliuza meno ya tembo kule nyuma, amekuja kujenga shule, amekuja kujenga hospitali ili wanufaishe wananchi. Hivyo tunasema ndio ameficha zile yale mazao ya uhalifu, watu wasijue source yake nini au chanzo chake ni kitu gani.
Mhm. Mhm.
Ndio tunaposema mazao ya uhalifu.
Mhm.
Na serikali inapiga sana vita haya masuala ya mazao ya uhalifu kwa sababu ni hasara kubwa serikali inapata.
Ndiyo.
Ndio. Kwa hiyo kuna sheria mbalimbali zimewekwa kwa ajili ya kuzuia au zinazuia kwamba mwananchi asishiriki kwenye namna moja au nyingine kwenye kutenda makosa ya namna hiyo, ambao mwisho wa siku inaleta hasara kwa taifa na kwa wananchi kwa ujumla.
Mhm. Mm. Na ni kwa namna gani serikali inapambana na hali kama hii?
Kwa kupambana na matatizo kama haya, serikali imetunga sheria. Kuna sheria mbalimbali ambazo zimewekwa kudhibiti haya makosa au mazao yanayotokana na makosa ya kihalifu. Kwa mfano, kuna sheria ya wanyamapori ambayo kule wameweka masharti ambayo mwananchi haruhusiwi kwenda kuua wanyama au kutumia wanyama kinyume na utaratibu wa kujinufaisha yeye mwenyewe.
Mm.
Pia kuna sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa ambao wanatumia wenzetu wa TAKUKURU, ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa kwa namna moja, iwe serikalini au sekta binafsi, zinadhibitiwa ili kupunguza au mazao ya uhalifu.
Ndiyo. Mm.
Pia kuna sheria ya utakatishaji fedha, na yenyewe pia hiyo inadhibiti hayo makosa ambayo tumeyatamka hapo awali.
Mhm.
Ndiyo.
Sawa, turudi kwako Angela, ili tuweze kufahamu basi ni namna gani vile haki ambavyo inapokuwa inatendeka.
Haki inapotendeka ni pale kwamba mtu anaposhtakiwa na ikathibitika kwamba hii mali imetokana na mazao ya uhalifu, inaweza kutaifishwa.
Mm. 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 Mhm.
Mwendesha mashtaka, mwendesha mkuu wa serikali wa mashtaka wa serikali anaweza kuiomba mahakama itaifishe ile mali.
Mm.
Kwa hiyo mahakama nayo itakapothibitisha inatoa ruhusa. Kwa hiyo ni hivyo.
Mm. Mm.
Tunafahamu kwamba mahakama ndio chombo cha haki cha mwisho. Kwa hiyo inapelekwa mahakamani, mahakama ikithibitisha kwamba hii mali ni zao la uhalifu, basi na itaifisha.
Mm.
Na ile kuitaifisha, yani kuruhusu itaifishwe. Kwa hiyo yule mtu ananyang'anywa hiyo mali na inataifishwa.
Mhm. Sawa, msikilizaji, kupitia nambari ya simu ambayo ni 0689727210, unaweza pia ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, unaweza ukatupigia pia simu moja kwa moja hapa, na utapata pia kama utakuwa na swali lolote lile, unaweza pia ukapata pia kuuliza, ambapo niko na mawakili wa serikali kutokea Tume ya Kurekebisha Sheria kutokea kule Dodoma, ambapo niko naye hapa Angela Mzava Shija, huyu ni wakili wa serikali kutokea makao makuu Dodoma, lakini niko naye hapa Vicky pia Mbunde ambaye pia ni wakili wa serikali kutokea kule Dodoma, wakiwa wanazungumzia basi kuhusiana na mapato yatokanayo pia na uhalifu. Na mara nyingi kesi hizi huwa zinachukua pia muda gani? Maana wakati mwingine pia wananchi kuna ile hali labda pia hiki kimeenda hivi, hiki kimekwenda hivi, mara nyingi sana zinachukua pia kwa muda gani mpaka haki pia ipate kutendeka? Karibu Vicky.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali lako zuri. Hizi kesi za mazao ya uhalifu kama tunavyofahamu, kesi huenda inachukua muda gani, siwezi kusema ni kwamba ni miezi 2 au 3.
Mm.
Itategemea na ushahidi ambao umepelekwa mahakamani, ambao umekusanywa na waendesha mashtaka na polisi.
Mhm.
Ndio, lakini kama ushahidi utakuwa uko tayari, ni ndani ya muda mfupi sana mahakama inatoa maamuzi yake. Na kama ulivyosema mwanzo, umezungumza kwamba ni haki, namna gani haki inatendeka.
Mm.
Mwenzangu wakili amefafanua, lakini pia naomba nieleze kidogo namna gani haki inaweza ikatendeka.
Mhm.
Baada ya mahakama kutoa maamuzi na kusema kwamba huyu mtuhumiwa amefanya kosa, ameshatiwa hatiani, pale ndio mkurugenzi mkuu wa mashtaka atapeleka mahakamani maombi kwamba mali fulani na mali fulani zimekamatwa kwenye tukio hili, naomba zitaifishwe.
Mhm.
Baada ya kupeleka yale maombi ndani ya siku 30, akipeleka mahakamani, mahakama itatoa nafasi ya pingamizi. Kama mwananchi yote ana pingamizi yoyote dhidi ya mali ile, kwa sababu unaweza kuwa umekamata ile mali, kumbe haikuwa mali ya uhalifu moja kwa moja, ni mali ya mtu mwingine, au kwa namna moja au nyingine haikuhusika.
Mm.
Kwa hiyo mwananchi wa kawaida ambaye ana interest na ile mali au ni mali yake kwa namna moja au nyingine, anapeleka pingamizi au tunasema zuio mahakamani.
Mm.
Ndani ya miezi 6 atakuwa amepeleka zuio mahakamani, mahakama itasikiza zuio, atapeleka vielezo kwamba hii mali niliyokamata sio ya mhusika. Kwa hiyo akithibitisha kwamba sio mali ya mhusika, mahakama Haitatoa kibali cha kutaifisha ile mali, itafuta mali nyingine ambayo itahusika na ule ubadhirifu uliofanyika pale. Kwa hiyo mwananchi hapo haki inakuwa imetendeka, sio kama kila mali itakayokamatwa muda ule ule itaifishwa.
Mhm.
Lazima utaratibu ufuatwe, kibali kiombwe siku 30, pingamizi litapokelewa kama lipo, kama halipo utaratibu mwingine utaendelea. Ile mali ikitaifishwa itakuwa mali ya umma.
Mhm.
Ndio.
Sawa, nikirudi kwako labda Angela, uelewa kwa kiasi gani pia kwa upande wa wananchi wanauelewa pia kwa suala hili?
Uelewa ndo kama hivi tunajaribu kupanua uelewa kwa kuzunguka sehemu mbalimbali kutoa uelewa kwa wananchi, kwa sababu labda sio rahisi mwananchi kujua kabla halijamkuta.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kabla halijamkuta kufahamu.
Mm.
Hii uelewa iwe mara mbili kwa yule ambaye anafanya uhalifu, lakini hata kwa wengine ambao wanajua kwamba hata kuzitambua hizo mali za uhalifu kama wakiweza. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kutoa hiyo elimu.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Na ni mikakati gani ambayo pia serikali imeiweka ili kuweza kupambana pia na suala zima pia la mapato yatokanayo na uhalifu?
Mikakati, naona serikali ina mikakati mbalimbali. Tunafahamu kwamba jeshi la polisi linafuatilia kulinda mali ya mtu na mtu na mali zake. Kwa hiyo zile mali kwa sababu zinapatikana kiuhalifu ni sehemu ya kazi ya jeshi la polisi, kwa sababu inakuwa imetolewa mahali fulani pasipo uhalali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jeshi la polisi linahusika, mahakama zinahusika, ndio hivi zinatia watu hatiani pale panapokutana na hivyo, na pia watu wanaotoa taarifa, wananchi wanatoa taarifa, wanaweza kujua na vitu kama hiyo. Kwa hiyo ni watu wengi, tuseme ni jamii kwa ujumla, tunahusika katika kujaribu kulizuia jambo kama hili.
Mm. Mm.
Ndio.
Sawa, msikilizaji, unaweza ukatupigia simu kama utakuwa na swali, lakini pia unaweza ukatuma pia ujumbe wako mfupi wa maandishi kama utakuwa na swali lolote lile, kama unaweza ukahoji kuhusiana na hiki, unaweza pia ukataka pia kufahamu zaidi kuhusiana pia na mapato ambayo yatokanayo pia na uhalifu, ni kwa namna gani pia serikali inakuwa inachukua pia hatua kwa wale ambao wanakuwa wanahusika na matukio kama haya. Tunakuwa tunashuhudia pia katika maeneo mbalimbali, lakini pia kwa upande hata wa wananchi pia amezungumzia hapo wakili Viki kuhusiana pia na wale ambao wanakuwa wanachukua pia hata meno yale ya tembo. Tumekuwa pia tukishuhudia kesi zinakuwa zinakwenda mahakamani, lakini mwisho wa siku mhusika pia anakuwa anachukuliwa pia hatua zile madhubuti. Mara nyingi sana imekuwa ni kwa namna hiyo, lakini wengi ambao wanakuwa wanajitetea, na ndio maana pia niliuliza pia swali, wananchi pia wanauelewa pia kwa namna gani? Mwingine anakuambia ni kosa langu la kwanza, alitenda kosa hilo pasipo pia kujua, na ndio maana pia nikauliza hili swala, wananchi uelewa wao ukoje kuhusiana na hili. Au wakati mwingine anaweza akatenda kosa na anamwambia mheshimiwa, nimetenda kosa pasipo kufahamu kwamba ni kosa, lakini tayari ndio amekwisha tenda kosa. Labda kama kuna chochote ambacho cha kuongezea pia kuhusiana na hili. Karibu wakili Viki.
Asante sana mtangazaji. Hapo unaposema kwamba mwananchi anapokamatwa hapo anasema sikujua kama kosa limetendeka.
Wengi tumekuwa tukisikia tunakwenda mahakamani kufuatilia taarifa kama hizi.
Kwenye sheria kuna kanuni inasema kutojua sheria haina maana utende kosa.
Mm.
Ndio, hiyo ndio kanuni kuu. Kwa hiyo mtu anapokamatwa akisija kusema mimi sikujua hili kosa, huwezi kusema nitakuacha kwa sababu kujua hili kosa, maana lengo ni kufundisha.
Mm.
Lengo ni kutoa elimu kwamba hao wengine wasiingie kufanya yale makosa.
Mm-hmm.
Hao wengine wasiingie kuwepa kodi. Hao wengine wasiingie kuua tembo wetu, kuua twiga, kuua mali asili zetu.
Mm.
Kwa hiyo utetezi kwamba sisi kujua kwa sababu hii sio kosa, huo sio utetezi kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kwa hiyo mtu akitenda kosa, sheria itachukua mkondo wake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kupitia vipindi hivi vya redio tunaomba sana wananchi wafuatilie, wasikilize ili kuelewa, ili anapofika mahakamani kwamba sikujua isiwe kama ni sehemu yake ya utetezi.
Mm.
Ndiyo.
Isiwe ni kama sehemu vile ya utetezi wakati mwingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo sheria wakati mwingine inapobidi itendeke, inabidi itendeke, ni kwamba hakuna namna.
Ni kweli, yani sheria itatendeka tu, labda kwa kuwasaidia wananchi ni kufahamu kwamba kabla hujaanza kitu
Sahihi kabisa.
Mm.
ujaribu kujua kwamba hichi ninachokifanya ni kitu gani, kina miko gani, kwa sababu nafikiri kila kitu kina mwongozo wake.
Mm. Mm. Mm.
Yani hata bila kusoma sana, kila kitu kina mwongozo wake. Ukishahisi kwamba naenda nje ya mwongozo wa kawaida, utakuwa pia unapita nje ya mwongozo wa sheria.
Mm.
Ndio.
Na ni kwa namna gani labda kesi hizi ni kwamba ukijaribu kuangalia zimeongezeka ama zimepungua nchini? Kuna tathmini yoyote ambayo unaweza ukaizungumzia labda kwa haraka haraka, yani ukijaribu kuangalia hali ni kwamba imepungua Ambayo inaendelea pia kuongezeka labda kwa kasi nchini?
Takwimu. Labda kwa upande wetu sisi inaweza ikawa ngumu kidogo kufahamu, kwa sababu hizo utazifahamu labda mahakamani au polisi, lakini kusema tu kwamba itoshe, labda kusema tunaona kuna haja ya watu kuwa na elimu kama hizi, kwa tunazipitisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lakini kusema kwamba inaongezeka au kupungua, naona itakuwa kidogo ngumu kwa upande wetu.
Mm. Sawa, labda nini maoni yenu Tume ya Kurekebisha Sheria kuhusiana na matukio kama haya ambayo yanaendelea kutokea pia nchini?
Ningeanza kwa kusema kwamba ni kwamba watu wawe na elimu, kwa sababu mara nyingi, kwa mfano tu aliyoutoa mwenzangu, wakili mwenzangu, kwamba mtu anawaza atajinufaisha na kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Labda mimi nikichukua meno ya tembo naweza nikafanikisha hichi.
Mm.
Sasa ukiwa na elimu hii kwamba hata kama ndo umeshajenga shule, hata kama ndo umeshajenga hospitali, ile inaweza itataifishwa itakapothibitika kwamba ile chanzo chake si halali.
Mm.
Utaijenga ndio, lakini itaifishwa, itakuwa mali ya serikali. Kwa hiyo ukilijua hilo, naweza ukatuliza kidogo akili ukaanza kufikiria njia nyingine halali ya kutafuta vyanzo vyako vya hela na maendeleo yako.
Mhm. Mhm. Sawa, wakili Vicky, wakati tunaelekea ukingoni, nini maoni yako?
Asante. Maoni yangu mimi kwa wananchi, tunapenda sana wananchi wafanye kazi au wapate kipato ambacho ni halali, kiko kwa mujibu wa sheria. Ndio, ukitaka uwe salama katika nchi yako au taifa lako, ufanye kazi ambazo kwa mujibu wa taratibu. Kama ni kodi ulipe kodi, kama ni mambo ya rushwa uachane na mambo ya rushwa, au vitu ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa sheria usivifanye.
Mm. Mm.
Maana utakapofanya vile vitu, mwisho wa siku utaangukia kwenye mikono ya serikali.
Mm.
Utaishia magerezani, utaishia kutaifishwa vitu vyako, inakuwa haina faida yoyote kwako na kwa familia yako. Kwa kupitia chombo hichi cha habari, tunaomba wananchi wafanye kazi za halali ili kupata kipato ambacho ni halali kwao na kwa familia zao.
Mhm.
Ndiyo, na kwa manufaa ya taifa letu zima kwa ujumla.
Mhm.
Ndiyo.
Sawa, mimi niwashukuru, labda kama kuna la ziada ambalo la kuhitimisha.
Ni kusema tu tunashukuru tuko Manyara, tunashukuru kwamba watu wa Manyara wameweza kutusikia. Tunaomba tu wazidi kusikiliza, watusikilize, watufuatilie tunapokuwa tunakuja. Nafikiri hii ni mara ya pili kwa mwaka huu au mwaka huu wa fedha kuja kuwatembelea. Kwa hiyo tunawapenda, tunapenda mwe mnajua haya mambo tunayowaletea, na ni vizuri mkianza kujipa tabia ya kutusikiliza na kuvifuatilia na kuvizingatia.
Mm. Mhm.
Asante sana.
Maana sheria mbalimbali pia zinakuwa zinatungwa kwa wananchi, pia uelewa bado unakuwa ni mdogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine mnapokuwa mnapata pia wasaa kupita pia na kuendelea pia kutoa elimu pia kama hii, inakuwa inasaidia sana pia, hasa kwa wananchi ambao wako maeneo pia vijijini, maana ni vigumu pia kuweza kuwafata kule moja kwa moja, lakini pia kwa kupitia redio ni rahisi sana kuweza pia ujumbe kufika.
Ni kweli.
Nashukuru wakili Vicky, labda kama la nyongeza.
Nyongeza yangu kama naungana na mwenzangu hapa wakili, tumefurahi kufika Manyara, Manyara FM. Tumetoa elimu ya sheria, tunaamini Wanatanzania wamesikia. Tunakaribisha maswali, watuulize, tuwape elimu zaidi. Tuko kwa ajili yao.
Mm.
Ndio, asante sana.
Sawa, niwashukuru sana kutokana na muda pia kwa kuwa.